Uongozi wa kikosi cha Azam Football Club umemtangaza kocha wao mpya ama kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye amekuja kuchukua nafasi ya aliwahi kuwa kocha wa kikosi hicho Hans van der Pluijm ambaye aliondoka ndani ya kikosi hicho. Sasa taarifa kamili nitakwambia ni nani ambaye ameweza kupata nafasi ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha wana lambalamba wa Azam Football Club. Karibu sana na ujiunge na sisi ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali kabisa ambazo ziko hapa nyumbani bila kusahau nje mipaka ya Tanzania. Na huu ni ulimwengu mwingine kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi. Mimi nakufahamisha, naitwa Johnny Martin. Karibu sana. Sasa tuelekee maeneo ya Chamazi ambako kikosi cha Azam Football Club ndo kinapatikana kule, ambako uongozi wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Azam Football Club leo imeingia mkataba wa miaka miwili na kocha Etienne Ndayiragije ambaye atakuwa kwenye kikosi cha Azam kwa ajili ya kuweza kuinoa timu hiyo kuanzia msimu ujao. Na mzungumzia kocha ambaye alikuwa akikinoa kikosi cha KMC Ndayiragije ambaye ndo ameenda kuwa kocha mkuu. Sasa Ndayiragije anachukua nafasi ya makocha wazawa Abduli Minyange na Idi Nasor Cheche waliokuwa makocha wa muda wa timu hiyo hadi kumalizika kwa msimu ambao umepita baada ya kusitishwa kwa mkataba wa Hans van der Pluijm na Juma Mwambusi ambao ndo walikuwa kwenye kikosi hicho awali. Lakini pia zoezi la kocha huyo kuingia mkataba limefanyika ofisi za Mzizima mbele ya waandishi wa habari, Azam Football Club ikiwakilishwa na ofisa mtendaji mkuu Abdulkarim Amini Popati, mratibu Philipo Alando. Lakini pia Azam Football Club ikiwa na changamoto ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika msimu ujao, imejiridhisha vilivyo hadi kumtoa Ndayiragije, kwani ana rekodi ya kuweza kuifikisha Vital All ya Burundi hadi hatua ya makundi ya mwaka 2016. Sasa kama ilivyo utaratibu wa Azam, huwa tunawapa nafasi wachezaji vijana. Kocha huyo amejipanga vilivyo kuweza kuendeleza utaratibu wa kupandisha vijana, ikiwa ndiyo falsafa aliyoipitia pia katika timu zake za awali za Mbao Football Club pamoja na KMC alizozifundisha kwa hapa nchini. Lakini pia kocha huyo ambaye anayesifika kwa soka lake la kasi na pasi fupi fupi anatarajia kuanza kuinoa kikosi hicho kuanzia Juni 20 mwaka huu Azam FC itakapoanza maandalizi ya msimu mpya na kujiandaa na michuano ya kombe la Kagame ikiwa kama bingwa mtetezi. Hizo ni taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Azam Football Club ambao wamemtambulisha kocha wao mpya Etienne Ndayiragije ambaye amekuja kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho na ataanza kazi rasmi tarehe 20 ya mwezi huu wa 6 mwaka huu 2019. Etienne amekabidhiwa kandarasi ya kuweza kukinoa kikosi cha Azam Football Club kwa miaka miwili ambayo atakuwepo ndani ya kikosi hicho. Hizo ndo taarifa njema na nafikiri sasa hivi ndo wakati sahihi. Hebu tuandikie maoni yako ni yapi baada ya Etienne kujiunga na kikosi cha Azam kuwa kocha mkuu kuendelea kukifundisha kikosi hicho ndani ya Chamazi. Mimi nitapitia maoni yako na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, na kutakia wakati mwema.